Muda huu nilionao niweze kufanya kile ambacho umekikusudia, ile neema uliyoweka ndani yangu, ili niweze kuijua. Tutadaiwa wapendwa.
Amina.
Wengine labda mlitakiwa mkahubiri sehemu, lakini mpaka leo mpo tu, hamjishughulishi na chochote, na vita ndo zimejaa kwenye maisha yetu kwa sababu tu ya kutokutambua neema tuliyobebeshwa. Yusufu alitambua neema yake, alikaa chini akatambua neema aliyoibeba. Baada ya kutambua hiyo neema aliyoibeba, akaishikilia, akuruhusu hata adui apate nafasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijua mbele yake kuna nini. Sasa kwa sababu sisi tumekaa tu tunafikiria tu hapa, hatuangalii kule, tumeridhika na maisha tulionayo, tumeridhika kuingia na kutoka. Lakini kumbe ukimuuliza Mungu kuingia kwako na kutoka katika madhabahu hii, kuna mwingine ameandaliwa kwa ajili ya kusafisha hili kanisa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ameandaliwa kwa ajili ya kupamba madhabahu tu, ndio neema Mungu aliyompa.
Amina.
Mwingine kwa ajili ya kusafisha viti. Yaani kila mmoja katika kujenga mwili wa Kristo ana neema aliyopangiwa. Sasa kama kweli ulipangiwa kwamba baraka zako zitokane na wewe kufuta viti vya kanisa tu, alafu mpaka leo hujawahi hata kuwahi hata siku moja usogeze hata kiti kisembuse kufuta, tutasogea wapendwa? Kila siku tutajihesabia, jamani, mimi maisha, kila ninachokianzisha kinakufa, kila ninachogusa mimi kinakufa, sijui kila ninachofanya hivi mimi mwenzenu sielewi, nikifuga wanakufa, nikienda sijui sokoni nyanya zinaoza, sijui nikifanya hivi. Kumbe kuna kitu kidogo sana kufuta tu kiti cha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujioji kweli maisha tunayoishi. Je, ndivyo Mungu alivyotupangia? Ndivyo Mungu alihitaji tuishi hivyo? Na kama sivyo, Mungu lazima atasema ndani yetu. Na kama hatasema, jioji ni wapi ulikopindisha, haukunyoosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu mimi nilikuwa nikiwashuhudia sehemu zingine, nawaambia Mungu anachohitaji kwetu tunyooshe na barabara moja kwa moja. Haleluya. Tunyooshe na barabara moja kwa moja. Lakini katikati ya barabara ya kunyooka kuna njia ambazo zingine zinaenda njia panda, nyingine inaenda hivi, nyingine inaenda hivi. Lakini maisha ya Mkristo jinsi ambavyo tumezoea au jinsi ambavyo tumejizoesha na namna ambavyo tumechukulia kawaida, utaenda na barabara, ukifika sehemu lazima uingie mchepuko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile michepuko ndio inatusababisha kuipoteza neema ya Mungu. Mmenielewa? Ninaposema michepuko ni kwamba unatakiwa unyooshe na hii njia. Sasa wewe badala ya kunyoosha kwenda hivi uingie hapo shule, wewe unapita cross unaenda huku. Kwa hiyo ulituma uende huku, ulituma uende huku. Si ulituma unyooke. Sasa kule kuchepuka kwako bila utaratibu ndiko kunakotusababisha sisi kama Wakristo tuipoteze ile neema. Leo hebu tumrudie Mungu, tumuulize Mungu, ni wapi tulipokosea? Ni wapi tulipochepuka tukasababisha tumeipoteza neema? Tumeishi maisha ya mateso, magonjwa yametugandamiza, dhiki zimetugandamiza. Leo hii hata ikitokea michango, wengine wanaacha kanisa mpaka michango ipite ndio nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu, wachungaji ni wageni, nadhani hawajanizoea sana, lakini kuna watu ikitokea wakati wa michango wanakimbia. Mchungaji, usishangae, lakini waombee. Ni kweli. Ni kwa sababu gani? Kila unachokifanya akisogei, kila unachokifanya akisogei. Lakini leo hii lazima tumuulize Mungu, tumlilie Mungu, tumwambie Mungu, sasa imetosha. Leo hii umekuja kwa namna nyingine, tunaomba ile neema ambayo ulitamani tutembee nayo kwenye maisha yetu Bwana Yesu asifiwe. Neno linapokuja ndio Mungu ameandaa kwamba na sisi tusogee hatua nyingine, lakini kwa kutii, kuomba.